Piga!
Hatuendi.
Piga! Piga!
Hatuendi.
Piga! Piga!
Tere vijana ndiko mloko jogi.
Piga! Morara!
Mtazamaji, baada ya mbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi kusema kwamba Mkenya ambaye anaona kwamba Kenya inaendelea vibaya ndani ya uongozi wake William Samoei Ruto ahame Kenya, na ikapita siku chache tu mtoto wake akaweza kupoteza maisha yake kutokana na ajali ya barabara. Sasa hivi vijana wa Gen Z wamemvamia mbunge Beatrice Elachi katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia katika mtandao wa X, mtandao wa Facebook, mtandao wa Instagram, kila mahali, TikTok. Mtazamaji wangu, habari ambayo iko trending ni habari kuhusu Beatrice Elachi, mtoto wake kupoteza maisha yake, lakini pia watu wanatag ile habari ambayo alipost kwamba mtu ambaye anaona kwamba Kenya haifai ahame Kenya, aende mahali ambapo ataenda kuishi kama wanaona kwamba Kenya inaendelea vibaya. Lakini vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, wamerudi katika mitandao ya kijamii kumwataka Beatrice Elachi. In fact, wamemkumbusha mpaka wakati tulikuwa tuna public participation upande wa Bomas of Kenya kuhusu impeachment yake Rigathi Gachagua. Unakumbuka Morara Kebaso alifika pale na akapigwa sana, na sauti yake Beatrice Elachi ilikuwa inasikika akisema kwamba piga piga piga, sauti ambayo mpaka sasa hivi inatumika sana katika mtandao wa TikTok, mtandao wa Facebook wa Kenya, sana sana vijana wa Gen Z wakimwataka Beatrice Elachi wakimwambia kwamba mtazamaji wangu, ulikuwa unasherehekea Morara Kebaso akipigwa, lakini haukujua kwamba huyo ni mtoto wa mama huyo, kuna mama yake, kuna mzazi wake, kuna bibi yake, kuna watoto wake walikuwa wanatazama.
Opinion!
Order.
Piga! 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 Piga!
Hatuendi. Hatuendi. But this noise. Tere vijana ndiko mloko jogi.
Order, order, order!
Aya.
Can we secure those papers? Can we secure the papers?
Huyu kijana huyu.
Wewe huwezi kuja kuharibu mkutano ya public participation.
Order. Order.
Everyone has an opinion.
Order.
Piga! Wacheni kupigana.
Order.
Morara, you cannot come to destroy a meeting.
Na msiende, msiende.
Aya, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Aya, ketini chini. Aya, tukae chini.
Wapi?
Tukae chini.
Kaeni chini.
Tukae chini.
Kaeni chini, wale walikuja public participation wakae.
Tukae chini.
Wale walimobiliziwa kuja kuharibu waondoke. Wale wamekuja public participation wakae.
Aya, kaeni chini.
Aya, tukae, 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 order.
Order.
Order, order, tukae. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini.
It's all right.
Tukae chini.
Wewe kiko kiasi gini.
Tukae chini, tukae chini, tukae chini.
Sawa, wewe ndio piny. Aya, keti chini. Everybody sit down.
Tukae chini, tukae chini, tukae chini.
Everybody sit down.
Wana Nairobi, tukae chini.
Aya, tukae chini. Aya, tukae chini.
Tukae chini watu wetu, tukae chini, tukae chini.
Nairobi oye!
Oe.
Nairobi oye!
Oe.
Nairobi oye!
Oe.
Nairobi oye!
Oe.
Hii ndio utamu ya Nairobi. Hiyo ndio utamu ya Nairobi.
Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukae chini.
Hiyo ndio utamu.
Tukae chini.
Ndio, ndio, ndio. Yes. Yes, yes. Yes, yes.
Wale wanakaa wakae, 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 wakae.
Yes. Yes. Yes.
Kina mama mkae.
Yes.
So mtazamaji, huyo ni Beatrice Elachi vile alikuwa anazungumza pale Bomas of Kenya wakati Morara Kebaso alikuwa anarushiwa viti, nusura tu kidogo aweze kupoteza maisha yake, lakini bado sauti yake ilikuwa inasikika akisema kwamba piga piga piga, jambo ambalo halikufurahisha Wakenya wengi. Sasa baada ya mtoto wake kupata ajali mbaya ambayo mtazamaji wangu, hakuna mtu anaweza kumwombea mtu kupata ajali, kwa sababu hata mtoto wake hajahusishwa kwa chochote kile, kwa sababu unajua sasa mtoto wake haja kuzungumza chochote kuhusiana na Wakenya.
Mtoto wake yuko innocent, hajakuwa akiongea, sijawahi kumpata ama kumsikia akizungumza chochote katika mitandao kuhusiana na Wakenya. So Wakenya tu wanaongea maneno ambayo wanaongea kwa sababu ya mama yake ambaye mtazamaji wangu alikuwa amezungumza na kusema kwamba mtu ambaye anaona kwamba Kenya haimpendezi hame Kenya, lakini pia kutokana na vile alimfanyia Morara Kebaso upande wa Bomas of Kenya. Mimi kama Jtany sijakubaliana na wale watu ambao wanasema kwamba wamefanya vizuri mtoto wake kupoteza maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu atapoteza maisha yake, na mwisho wa siku hatuwezi tukafurahia kifo, kwa sababu huyo ni mtoto ambaye amepoteza maisha yake, na hakuna uadui kati ya mtoto wa Beatrice Elachi na Wakenya. Uadui uko kati ya Beatrice Elachi mwenyewe na Wakenya kwa sababu ya vile alikuwa amezungumza Bomas na vile amezungumza juzi. Hebu sikiza vile amezungumza juzi kidogo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Mwaka huu ni wa kuheshimu viongozi. Kama wewe unaingianga kanisani unashika Biblia, basi usome hiyo Biblia vizuri. Wakristo tumefanya, Waislamu wanajua kuheshimu viongozi wao, liwe liwalo, huwezi kutusi kiongozi Muislamu. Mbona sisi Wakristo tumekuwa mpaka kanisani hapa ndio tunatukanana, tunafanya. Mwaka wa 2025 tunaambia Mungu hiyo hatufanyi. Na lazima tuheshimu venye Bishop amesema, Mheshimiwa Rais, yeye ndio baba yetu. Wewe ukienda Ulaya unajifikiria matusi hii yote tumepeana hapa, wanakuangalia kama nani? Wanashangaa hiyo ni nchi gani tunatoka. Juzi nimekuwa airport, Mheshimiwa Rais, na ni lazima tutengeneze airport, Mheshimiwa Rais. Nimekuwa huko juzi, wageni wakitoka US, madaktari, watu wamejaa nje, walikuwa wanaondoka na wengine wanaingia. Wale wanaingia wanasema Kenya is a good country, na Mkenya ako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni, na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei, ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia, sema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais.
Hiyo maneno yake Beatrice ndio inafanya Wakenya wawe na hasira sana katika mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba wewe unaongea hivyo kwa sababu wewe uko ndani ya serikali, unajua kile ambacho unapata pale, lakini kuna Mkenya ambaye anaumia huku chini. So ukimwambia kwamba kama anaona kwamba Kenya sio pahali pazuri aanze kuama, ni kama unamchekelea mtu ambaye yuko chini. Na hiyo ndio sababu unaona kwamba mtazamaji wangu katika mitandao ya kijamii watu wamemwingililia sana Beatrice Elachi, na nadhani kwamba hawa politicians watajifundisha, kwa sababu hawa vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, ni vijana ambao wanaweza wakakusumbua sana kama ukiwakosea. So alikosea kusema kwamba kama kuna mtu anaona Kenya inaendelea vibaya haame, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba Kenya haiendelei vizuri hata kidogo, na hata yeye mwenyewe anajua ni kwamba tu anakula ndani ya serikali, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kila mtu anaona kwamba Kenya inaendelea vibaya. Lakini sijui wewe mtazamaji wangu una maoni gani? Unaona Kenya inaendelea vizuri ama unaona Kenya inaendelea vibaya? Unamuunga mkono Beatrice Elachi vile alikuwa amezungumza ama unasema namna gani? Lakini niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini kutoka hapa Jtany Daily Politics tunamtakia ama tunawaombea familia waweze kupata kwa sababu ya kumpoteza mtoto ambaye ni mtoto wake Beatrice Elachi. Kwa hivyo rest in peace mtoto wake Beatrice Elachi, na utuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, utuambie una maoni gani, na nitakuwa narejea hapa hapa hivi punde tu na habari zaidi. Kwa sasa bye bye.